Mimi niko poa, namshukuru Mungu. Mdogo wangu, kuna jambo moja ambalo lilitokea hapa katikati kuhusu swala lako la si mchumba, si vitu gani hivyo. Lakini nimekaa nikatafakari kwamba kwa nini tukosane kwa vitu ambavyo havina sababu za kimsingi. Kwa nini nisipende kile kitu ambacho unakipenda? Kwanza kabisa, mimi nimekukubalia wewe kuolewa. Lakini jambo la pili, je, unamleta lini huyo mtu wako?
Mume wangu, sasa kama watu bado wanachunguzana je? Mbona umekuwa hivyo siku hizi?
Wewe siongei na wewe. Nikiwa nazungumza na mdogo wangu usitie mdomo. Naongea na huyu.
Kaka, leo umenidhihirishia kabisa ulikuwa unaniombea niolewe. Yaani siamini kakaangu kama umenikubalia. Siamini kama umeniamini tena. Ila nikuahidi tu kaka, sitakuangusha tena.
Okay. Sawa, mimi nakubariki kwa moyo mmoja. Fanya vile moyo wako unavyotaka.
Sawa. Kesho nitakuandalia zawadi nzuri sana ambayo utaipenda.
Okay. Nitashukuru pia.
Asante kakaangu, nakupenda.
Nakupenda pia mdogo wangu.
Mosi, mbona umenistua? Moja unalia. Mume wako amekupiga?
Chris, naomba unisamehe, nakupenda sana.
Nalitambua hilo. Unataka tuachane?
Ndio. Chris, mimi ni mjamzito, lakini pia mimi ni mke wa mtu, nalijua hilo. Na wasiwasi ujauzito utaukataa kutokana na kwamba mimi ni mke wa mtu. Lakini Chris, niamini mimi, nimekutana na wewe kipindi ambacho ni cha hatari. Kwa hiyo mimba nilionayo ni ya kwako.
Mosi, nalitambua hilo. Je, unataka tuachane?
Chris, mimi na mume wangu ni waathirika wa virusi vya ukimwi, na tayari nakuomba Chris, nakuomba upime tena, isije ikawa tumekuambukiza.
Pole sana. Pole. Nitakachokuomba, naomba ufuate kliniki na utumie dawa ifuatavyo ili mtoto wetu atakapozaliwa awe salama.
Yes.
Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Sikitisha kwa
Chris.
Anisa,
Jamani, ndio umechoka hivyo?
imekuwa siku ngumu sana kwangu. Ni kwema?
Ya, asante kwa huduma nzuri. Japo leo maumivu yalikuwa makali sana.
Anisa, naomba nisikilize vizuri. Naomba tusitishe mchezo huu kabla Ray hajajua chochote kabisa.
Chris, kwani una matatizo gani? Yaani wewe kila siku ni Ray, Ray, Ray. Hebu jiamini basi. Yaani huyo Ray unayemzungumzia hapa sasa hivi, kwanza ana mikosi, sijui majini, sijui mashetani. Yaani ukianza tu kuwa na malengo, atakwambia tuachane bila sababu za msingi. Sasa sidhani kama ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na mwanaume kama wewe. Lakini usijali, mimi nipo makini.
Kwa nini hampendani wanawake? Anisa, unakosa kutambua kwamba Ray si ni dada wa mume wako? Mbona wewe ni mnafiki? Kwa nini unamchukia wifi yako? Wewe ni mnafiki.
Chris, kama mimi ni mnafiki, basi na wewe ni mnafiki. Unajua kwa nini?
Kivipi?
Mbona ukipewa ukatai na unakula?
Sasa mfano kwako umepewa asali, umekuwekea mdomoni, utakosa kulamba? Alafu nakucheka unacheka. Ndio maana nakwambia kwamba yani sitisha kabisa huu mchezo.
Najua umechoka. Hebu pumzika alafu tutaonana.
Chris. Samahani ndugu yangu. Unajua wewe ni zaidi ya ndugu sasa. Lakini nisipokushauri kwa sasa nitakuwa sina nia njema na wewe. Si kwa ubaya. Chris, umenifanyia vitu vingi sana mpaka hapa nilipofikia mimi. Lakini kuna kitu kwangu naona kama haviendi sawa.
Mafuriko, wewe ni ndugu yangu. Wewe ni kama kaka yangu. Kama kuna tatizo niambie baba. Nitabadilika, umenifunza mengi sana. Kupitia wewe nimebadilika sana. Niambie.
Tatizo lipo Chris. Kwa nini usiachane kutembea na hawa wake za watu? Hiko ndio kitu ambacho kinanitafuna sana moyo wangu. Sizungumzi sababu ya pombe, naongea kwa sababu wewe tumeshibana, ni zaidi ya ndugu. Moyo wangu unaniuma ninapokuona unaangamia, utakuja kufa siku sio za kwako. Kwa nini usidili na huyu mmoja ambaye hana mtu?
Unaongelea Ray?
Yes. Huyu Mirei, Mosi, wa nini? Wale ni wake za watu.
Tutakuja kupata matatizo. Najijumlisha kwa sababu mimi na wewe huwa unapotembea mimi nipo. Hebu vuta picha, ilete katika hali halisi tu kwamba mimi na wewe labda tumezaliwa tumbo moja, alafu unasikia kwamba mimi natembea na yule na wewe unatembea na huyu, ikiwa tunachanganya, unajisikiaje?
Mafuriko. Sio kwamba wanawake wana tamaa sana. Tamaa zao ndio maana wanakuja kwangu.
Kwa hiyo wewe unashindwa kuzizuia hizo tamaa, ama wewe pia una tamaa? Usinifikirie vibaya. Lengo ni kujenga kaka, si kubomoa. Na lengo ni kuweka vitu sawa ili wewe kuongoza sehemu iliyokuwa sahihi. Kwa nini tusiyasahau hayo yote ukamrudia Muumba wako? Naona ingekuwa ni vyema zaidi kuliko hizi starehe tunazoziendekeza. Mwisho wa siku ni umauti kaka.
Mafuriko. Kwa sasa sipendi kuishi kwa sababu wazazi wangu tayari wameshapotea. Matunda ambayo niliokuwa na yachuma kwa sababu ya wazazi wangu hawakuweza kuyapata. Yaani hata na mimi kuna muda najichukia kabisa. Sipendi kuishi kwa sababu maisha yangu yameshaharibika. Wazazi wangu wote wameshafariki. Na matunda yote ambayo nilikuwa nayo, labda wao ndio wangefaidi ya matunda. Unaona, nagawa pesa kwa wanawake. Naharibu pesa nyingi sana kwa vitu ambavyo visivyokuwa na msingi.
Mimi nimekuelewa vizuri sana Chris. Sana. Sana tu. Ila sipo kwa ajili ya kukuendesha tu Chris. Nipo kwa ajili ya kukuendesha na ushauri pia, kwa sababu mimi na wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Naumia sana. Maumivu unayoyapata wewe nahisi mimi yamepitiliza, kwa sababu wewe msaada ulionipatia mimi hata ndugu zangu hawajawahi kunipa Chris. Kabisa nakwambia. Sasa na kuona katika hali tofauti, lazima nizungumze kama mwanaume mwenzio. Tumrudie Mwenyezi Mungu.
Oh. Nani huyu jamani? Ah, babe.
Niambie.
Welcome. Karibu mume wangu.
Asante.
Nimekumiss.
Sawa, kabla ya yote kwanza nimechoka sana.
Pole, nalelewa ila mume wangu.
Pili ni kwamba mwalimu alinipigia simu kuhusu mtoto.
Yeah.
Ulishughulikia hilo swala?
Jamani mume wangu. Ndio umeingia na kupokea mlangoni kule unaanza kuongea masuala hayo. Mpaka majirani watusikie kweli. Okay. Nilienda. Sio ile ndolo yetu. Sasa hivi uko poa kabisa.
Haya, sawa, asante sana. Na swala jingine ni kwamba mimi nimekumisi. Tena katika nikudhihirishie kwamba nimekumisi kwamba ile jeuri niliyokuwa nayo sasa hivi, swala lako la kupima nitalizingatia. Twende ndani, nikimaliza kuoga tunishaongea na daktari kwamba tunaenda hospitali sasa hivi. Sawa?
Sasa nikwambie mume wangu. Twende ukaoge, ule, unile. Sawa babe?
Naishi kwa karibu na kifo changu, nauona mwisho wangu, mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama.
Ele. Wakati mwingine bwana ukiingia ugonge hodi bwana wewe. Sasa una uingiaji gani namna wengine tuna mapresha yetu tutakuja kujifia hapa. Ah.
Nakupenda sana Chris.
Najua kuna shida. Naomba ukae.
Tunajua kama mnapendana, hiyo inafahamika. Lakini kuna vitu vingine msituoneshe namna hii hapa. Mimi mwenyewe ni binadamu na nina hisia vile vile. Au kama mtaki nifike hapa kwenu mniambie jamani. Tusinyanyasane namna hiyo.
Mafuriko, shemeji yako anakuja na hali mbaya, tumsikilize kwanza. Vipi, kuna shida?
Chris, mume wangu karudi na anataka tuende hospitali tukapime.
Tume.
Siri, siri yangu, nilifanya kwa siri na gharimu maisha yangu. Naishi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama. Nahisi kudhoofika kila siku, enda kwa Mungu. Maumivu yanachoma nafsi, wakuniliwaza simpati. Niko peke yangu na giza langu,